Na hata siku ya pili Tina alipomwona Mr. Rasi akipigana na wale vijana saba, moyo wake ulitokea kumpenda zaidi. Si yeye tu, bali hata shangazi yake naye alimkubali Mr. Rasi, kwani siku hiyo naye alikuwepo. Hivyo kupitia hayo matukio mawili tofauti, Tina na shangazi yake wakaweka ukaribu zaidi, huku shangazi mtu akimshawishi Tina kuweka ukaribu zaidi kwa kijana huyo ambaye alionekana ni shupavu na mkakamavu. Si mwingine ni Bruno ama Mr. Rasi. Kipindi wawili hao Mr. Rasi na Tina walipokuwa wameweka ukaribu wao, yeye Mr. Rasi hakuwa na sehemu maalum ya kulala. Shida hiyo Tina aliifikisha kwa shangazi yake. Shangazi yake alisikitika sana, akamtaka Mr. Rasi aishi nyumbani kwake. Mr. Rasi hakulipinga hilo, ingawa umakini bado aliuzatiti ili asigundulike. Hivyo siku hiyo baada ya kutia saini ilikuwa siku ya furaha sana kwake, ingawa ilikuwa ni siku ya huzuni kwa watoto wa shangazi yake Tina, pia akiwemo shangazi mtu, lakini vile vile kwa Tina, kwani ilibidi Mr. Rasi ahame hapo nyumbani akaishi nyumba mpya aliyopewa. Kiukweli walimzoea, hivyo walihuzunika sana. Siku zilisogea, ila bado uhusiano kati ya Bruno na Tina ulizidi kudumu kiasi kwamba Tina alimsahau kabisa Zabron, hasa akikumbuka mambo aliyokuwa akiyafanya Zabron. Moyo wala macho yake hayatamani abadani kabisa kumwona Zabron. Akaona kujiweka kwa Bruno au Mr. Rasi ndiyo sehemu salama pa kuweza kutuliza moyo wake, asijue kwamba Mr. Rasi na Zabron ni maadui kama maji na moto. Hatimaye siku ya pambano la Mr. Rasi liliwadia. Matajiri walishindana kutaja dau, huku kando kando watazamaji wakishangilia. Siku zote Karani aliaminika kutokuwa na wapambanaji wazuri. Kwa hiyo kupitia imani hiyo, yule tajiri mwenzake alikuwa akitaja dau nono, akijua kabisa Karani hana watu wa kupigana na watu wake. Milioni 45 alitaja Karani. Mwenzake akajibu milioni 60, milioni 65, milioni 75, milioni 80, milioni 90, milioni 95, milioni 100. Mister, acha vijana wathibitishe kile tulichokinadi hapa kwenye majukwaa. Alifunga mjadala Karani, kisha akakunja nne kwenye kiti alichokuwa amekalia, huku akiweka sawa miwani aliyoivaa. Mpinzani wa Mr. Rasi ndio alikuwa wa kwanza kuingia ulingoni. Shangwe zililipuka za kumshangilia huyo jamaa aliyeonekana kuwa na mwili wa mazoezi. Kwa madaha, jamaa huyo alizungusha shingo yake, alipeleka kulia na kushoto, kitendo kilichopelekea watu kuzidi kupiga mayowe. Ili hali upande wa pili alionekana Mr. Rasi naye akiingia ulingoni. Mr. Rasi alitambua fika kuwa anafuatiliwa sana, kwa hiyo ili asiumbuke mahali hapo alizilaza rasta zake mbele na nyuma na pia pembeni. Kufanya hivyo ni vigumu sana kumtambua. Nderemo na vifijo vilisikika vikimshangilia Mr. Rasi, mpambanaji mpya kabisa mbele ya watazamaji. Yule tajiri aliyekuwa akitaja dau nono mara mbili ya Karani alistuka kumwona Mr. Rasi, akavua miwani yake ili apate kumuona. Alitaharuki ikiwa wakati huo huo alionekana Zabron akijongea eneo hilo kutazama pambano, huku akiwa katika mavazi yake ya kuzolea takataka. Naye pia alijiweka katika hali hiyo ili kukwepa mkono wa dola, kwani tangu atoroke jela uliundwa mkakati wa kumsaka mahali popote alipo. Hivyo kujiweka namna hiyo kilimfanya asigundulike. Angeliweza kujiweka kivyovyote vile, lakini aliamua kuwa mzoa takataka ili apate nauli ya kurudi kijijini akalipe kisasi kwa Afande Veronica pamoja na Bruno ambaye ni Mr. Rasi. Lakini baadaye akaja kugundua kuwa tayari Veronica yuko ndani ya jiji, ila hakuweza kuacha kusaka pesa kwa ajili ya nauli kupitia hiyo kazi, kwa sababu alijua kuwa huko kijijini Bado kuna adui yake namba moja ambaye ni Mr. Rasi. Asijue kwamba hata Mr. Rasi naye yuko jijini kama ilivyo Veronica. Zaidi mahali hapo alipokuwa akijiongea ndipo yupo huyo Bruno au Mr. Rasi. Wakati kijana Zabron anasogea eneo hilo kutazama ndondi za Mr. Rasi, upande wa pili nako eneo hilo hilo ilikuja gari ndogo. Gari hiyo ilipaki kando kando ya umma wa watu waliokuwa wakishuhudia mpambano. Kisha akashuka binti mrembo ambaye sio mwingine bali ni Tina. Tina alikuja mahali hapo kutazama jinsi mpenzi wake anavyopigana. Watu baadhi walipomuona Tina walimkodolea macho, kwani Tina alikuwa amependeza sana. Alikuwa amependeza kiasi kwamba aliweza kumvutia kila mtu. Kipindi Tina anafika eneo hilo, hapo Mr. Rasi alikuwa anapigwa ngumi za kila sehemu kwenye mwili wake, kana kwamba jamaa aliyekuwa anapigana naye alionekana kumzidi ubavu. Lakini baada ya Mr. Rasi kusikia sauti ya Tina ikisema, "Rasi, sijapenda mimi," hapo Mr. Rasi alijihisi kupata nguvu mara mbili ya awali. Alipigana ipasavyo mpaka akaibuka mshindi, ingawa furaha isiyo kifani kwa Karani, lakini pia kwa mrembo Tina, baada ya kuona yeye kuwa ni moja ya chachu ya ushindi. Makubaliano sehemu ya kukutana yalifanyika baina ya matajiri hao wawili, Karani na mwenzake, ili hali kwingineko upande ule aliosimama Zabron alijikuta akivuta kumbukumbu za siku za nyuma, kipindi alipokuwa anapigana na Bruno. Aliona mapigo aliyoyaona hapo ulingoni kutoka kwa Mr. Rasi na yale ya Bruno yalifanana fika. Jambo hilo lilimtatiza kidogo Zabron, lakini yote kwa yote hakutaka kutilia maanani, na hivyo aliamua kuondoka zake, kwani tayari mpambano ulikuwa umeshamalizika. Zabron alizipiga hatua kutoka mahali hapo akazunguka upande ule ziliposimama gari za matajiri, pia na gari aliyokuja nayo Tina. Kabla hajazifikia hizo gari, alimuona binti anayefanana na Tina akifunguliwa mlango na Mr. Rasi. Zabron alistuka kwa sauti kuu akasema, "Tina! Tina!" Tina aliposikia sauti hiyo aligeuka kutazama kule ilipotokea. Hakujua mtu aliyemuita, kwa maana watu walikuwa wengi sehemu hiyo. Zabron kuona Tina hajamuona alinyoosha mkono. Hapo Tina akawa amemuona. Haraka sana Zabron alizipiga hatua kumsogelea. Alipomfikia alimsalimia, lakini Tina hakujibu salamu yake, na hapo Zabron alishangaa sana. Kwa taharuki akasema, "Tina, ni mimi mpenzi wako uliyeniacha kijijini." Akacheka kidogo, kisha akaendelea kusema, "Tina, ina maana umenisahau kweli? Au kwa sababu nimechafuka hivi ndiyo maana umeshindwa kunitambua? Mimi ni Zabron. Amini kabisa Tina, kwa sasa niko mjini. Niliamua kuachana na yale mambo niliyokuwa nikiyafanya zamani. Ndiyo maana siku hizi nimejikita kwenye kazi hii na niliamua kukimbia kijijini baada ya kuona naogopwa sana," alisema Zabron akiwa na tabasamu bashasha. Wakati huo Tina alikuwa kimya akimsikiliza huku machozi yakimtoka. Aliyafuta machozi yake kisha akamjibu, "Sawa, yote 9, 10, mimi sio mpenzi wako tena. Nimepata mwingine anayejua nini maana ya mapenzi, na sio wewe mwanaume katili usiyekuwa na hata na chembe ya huruma. Wako wapi wazazi wangu? Wewe ndio muhusika wa vifo vyao. Je, unadhani kwa jeraha hili unaweza kuniponya? Sikutaki kabisa, achana na mimi," aliongea Tina huku machozi yakimtoka. Muda huo huo Mr. Rasi alitoka ndani ya gari akazunguka ule upande aliosimama Tina akiwa anaongea na Zabron. Alipofika alitaharuki, kisha akamuuliza Tina, "Tina, kulikoni? Kuna nini hapa?" Tina hakujibu, alishia kumtazama Zabron kwa hasira kali. Ukweli ni kwamba hata Mr. Rasi hakuweza kumtambua Zabron, kwani wakati Mr. Rasi anamuuliza Tina swali hilo, Zabron yeye alinamisha uso wake. Ni kitendo ambacho Kilimuia ngumu Mr. Rasi kumjua yule mtu aliyezungumza na Tina. Hapana mpenzi, hakuna kitu, ila... Kabla Tina hajamaliza jibu lake, ghafla Mr. Rasi alimkatisha kwa kusema, ila nini? Unajua tunasubiriwa sisi, wenzangu wote wako tayari. Sasa naona wewe umesimama nje muda mrefu tu, hata unachokifanya sikielewi. Alifoka Mr. Rasi kwa hasira. Tina alijua kuwa mpenzi wake kakasirika, hivyo alimsogelea kisha akamkumbatia mbele ya Zabron, halafu akasema, tazama we mwenda wazimu, Tina sio mali yako tena. Huyu ndio mpenzi wangu kwa sasa. Kwa hiyo itapendeza kama utaniita shemeji popote pale utakaponiona, lakini tofauti na hivyo utahatarisha maisha yako, mwanahidhaya mkubwa wewe. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.